A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo, hebu twende tukaitazame dua ya Nabii Swaleh. Baada ya kutoka kwa Nabii Hud, tunakwenda kuitazama dua ya Nabii Swaleh, dua ambayo itakupa mambo makubwa na itakupa raha na furaha katika maisha yako. Vile vile naomba ifahamike wazi ya kwamba Swaleh ni mmoja kati ya manabii ambao walitumwa kwa kaum Thamud. Kuna Adi wa Thamud. Sasa Swaleh aliletwa kwa kaumu Thamud baada ya kutoka kaumu Ad ambao waliangamizwa vibaya sana. Wakaja kaumu Thamud ambao hawa walisimamiwa na Nabii Swaleh. Swaleh katika zama zake wale aliwatangazia watu wake wampende Mungu na wamjue Mungu, waache kuabudu masanamu vile vile. Lakini watu wa Swaleh walikuwa ni watiifu, wasikivu, ila tu walikuwa wanafanya sana kufuru, na wao wakadai waoneshwe miujiza. Wakamwambia Swaleh, sisi hatukupingi, ila tupe miujiza ili tukuamini. Swaleh akawaambia, mnataka muujiza gani? Wakasema, tunataka ngamia awe mkubwa kuliko ngamia wowote tuliokuwa nao sisi. Swaleh akamwomba Mungu, Mwenyezi Mungu akaleta ngamia, ngamia mkubwa sana. Historia inaonesha ngamia yule ikawa mji mzima, ili yeye anywe maji inabidi siku hiyo watu wasiteke maji katika mji wao, wamwachie ngamia anywe peke yake mpaka amalize maji ya mji mzima. Alafu siku inayofuata ndio inakuwa zamu ya watu kuteka maji yao. Sasa siku inayofuata ngamia anakunywa, siku inayofuata wanateka watu maji kupeleka majumbani mwao. Watu wa Swaleh wakaona huu ni upuuzi, yaani sisi siku nzima tusinywe maji, tusichote maji kwa sababu ya ngamia. Wakaona hapa haiwezekani, wakaamua kukufuru, wakamchinja yule ngamia. Manake ngamia alikuwa ni mkubwa ajabu ya Rahmani. Wakamchinja yule ngamia. Baada ya kumchinja ngamia, kwa sababu yule alikuwa ni naqat Allah, alikuwa ni ngamia kutoka kwa Mungu, kaletwa kama miujiza kwao ili wapate kumwamini Swaleh, lakini wao wakakufuru na kumchinja yule ngamia. Swaleh akakasirika, akaona hawa watu wamenishinda, nimewashindwa, mbali na kuwavumilia nimewashindwa. Ndio pale Swaleh anatamka maneno ambayo Allah anayanukuu katika Qur'ani. Allahu Akbar. Katika Surat Hud aya nambari 65 mpaka 66. Allah anasema fa'aqaru an-naqata wa qala tatamatta'u fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'dun ghayru makdhub falamma jaa amruna najjayna salihan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna wa min khizyin yawma'idhin inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Maneno mazito kabisa. Walimkamata ngamia wa Saleh, wakamchinja, wakamkata ngamia, wakasambaza nyama, wakala.
Basi Swaleh akawaambia, kwa kuwa mmefanya ubaya huo, basi stareheni katika makazi yenu kwa muda wa siku tatu tu, muda wa siku tatu. Tamatta'u fi darikum thalathata ayami, furahini, stareheni, kuleni nyama za ngamia kwa muda wa siku tatu tu. Lakini dhalika wa'dun ghairu makdhub. Allahu akbar, Allahu akbar! Jambo kubwa kabisa, jambo zito. Wamepewa siku tatu, lakini hiyo ni ahadi isiyokuwa na uongo. Ahadi za manabii hazina uongo. Wamepewa siku tatu, kitakachofuata manake ni kindumbwe ndumbwe. Lakini kwa mujibu inasema kwamba falamma jaa amruna najaina salihan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna wa min khizyin yawmaidhin inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Allahu akbar. Na ilipokuja sasa amri ya tukio la balaa na shida na dhiki, Mungu akaleta gharka. Basi Allah anasema tulimuokoa Saleh na wale waliomuamini kwa rehma yetu, birahmatihi, kwa rehma yake. Na kutokana na fedheha ya siku ile, basi mambo yalikuwa ni mazito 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 sana. Hakika Mola wako ndiye mwenye nguvu na mwenye ushindi. Inna rabbaka huwa alqawiyul aziz, hakika Mola ndiyo mwenye nguvu na ni mwenye ushindi. Kwa hiyo kaumu Saleh nao waliangamizwa, kizazi cha Saleh kikaangamizwa, akaokolewa Saleh na watu waliomuamini Saleh peke yake, lakini waliobakia wote waliangamia. Sasa msikilize Mtume anasema nini juu ya matukio kama haya ya Nabii Saleh. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ittaqu da'wata almadhlum, iogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Wale watu wa Saleh walimdhulumu ngamia na wakamdhulumu Saleh kwa ngamia wake aliyeletwa na Mungu kama ishara ya kuwaonesha miujiza ili waikubali dini. Wakaamua kufanya dhulma, dhulma ile ikawaangamiza. Ndio Mtume anasema ittaqu da'wata almadhlumu, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Hata we ndugu yangu, kama kuna mtu umemdhulumu, ogopa dua yake. Kama akashakwambia namwachia Mungu, Mungu atakuonyesha, na una hakika kabisa umemdhulumu kweli, ogopa dua yake, huwa haina pazia dua ya mwenye kudhulumiwa. Anatualiza Mtume anasema fa innaha tuhmalu ala alghamami yaqulu Allahu wa izzati wa jalali lansurannak walau ba'da hin. Allahu akbar. Jihadhari sana na dua ya mwenye kudhulumiwa, kwani dua hii huinuliwa juu ya mawingu, yani inakwenda moja kwa moja, haina pazia. Na Allah husema kwa utukufu wangu, biizzati, kwa utukufu wangu na enzi yangu nitakusaidia hata baada ya muda. Yani wewe umezulumiwa, umeomba dua, Mungu atakusaidia, hakuachi hata kama itapita miaka kadhaa, lakini Mungu ataonesha msaada wake kwako. Yani ni swala la muda tu. Kama umedhulumiwa, wala usiwe na mashaka, omba dua, mwambie Mungu nimedhulumiwa, afu kaa kimya, utaona kitakachotokea. Subhanallah, subhanallah. Sasa kabla ya kwenda kuisoma dua ya Nabii Swaleh ili ionyeshe miujiza mbele yetu sisi, naomba kwanza tukasome kauli hii ya wanawachuoni. Mwanawachuoni Ibn Kathiri yeye anasema hivi: Swalihu alayhi salam daa qaumahu ila Allah bihikmatin, Nabii Swaleh juu yake rehma na amani Aliwahusia watu wake na akawaomba kwa kutumia hekima warudi kwa Allah kwa maneno matamu na mazuri na ya busara, lakini hawakumuelewa. Falamma taghau daa Allah, walipopinga sasa na wakakufuru na wakaamua kufanya dhulma mpaka na kumchinja ngamia, basi tunaambiwa daa Allah an yubayyina alhaq. Saleh akamwomba Mungu awabainishie haki kwa dhulma yao. Kisha anasema fajaahumul adhab ba'da indhari sadiq, ikawajia adhabu baada ya kuwaonya, hawakukiri na hawakusikia, ikaja adhabu kali sana. Huyu ni Ibn Kathiri katika kitabu chake juzuu ya 10, ukurasa wa 132. Soma utazikuta habari hizi, kazielezea Ibn Kathiri. Mwisho kabisa, wakati tunaendelea sasa kukuletea dua ya Nabii Swaleh, tumsikilize na Sheikh wa mwisho huyu Al-Qurtubi rahimahullahu katika kitabu chake cha Qurtubi juzuu ya 3 ukurasa wa 301 anasema fi qawlihi thalathata ayami, kauli aliyoisema Swaleh kwa watu wake kwamba nakupeni siku tatu, basi dalilun ala sidqil anbiyai fi wa'dihim, hii ilikuwa ni dalili juu ya uhakika na ukweli wa manabii katika ahadi zao, kwamba ahadi za manabii haziendi pembeni. Nabii akisema kitu kasema, nabii akiahidi kitu kaahidi, sio cha ujanja ujanja, wala hakina uongo ndani yake. Achana na manabii hao huku kwetu, manabii wanaojiita manabii, mara wanatabiri mipira, mara wanatabiri siasa, sijui kitu gani gani. Achana na manabii hao, hamna nabii hapa sasa hivi. Nabii ni mwisho kwa Mtume Muhammad. Hao walioko hapa sasa ni manabii wa uongo, manabii feki. Hata Biblia yenyewe ilisema 24:24 Mathayo, watakuja manabii wa uongo nao watadanganya wengi. Ndio tuliokuwa nao sasa hivi, kwa sababu unabii ni mwisho kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliobaki sasa hivi ni manabii wa uongo, hamna nabii wala kichwa cha nabii. Kwa hiyo anasema hiyo ni dalili ya kwamba nani huyu Al-Qurtubi anasema ni dalili katika kitabu chake juzuu ya 3 ukurasa wa 301, ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu manabii huwa hawaahidi uongo, wanachokiahidi ndicho kinachotokea. Tena wa anna Allaha la yukhlifu wa'adahu, na Mwenyezi Mungu huwa hazikhalifu ahadi zao. Wakiahidi Mwenyezi Mungu anawatekelezea kile cha kwao. Sasa Nabii Swaleh aliomba dua nzito kabisa, na dua hii ikawateketeza waliofanya dhulma kwa Nabii Swaleh, waliodhulumu ahadi yao ikawateketeza kabisa, balaa lake likawateketeza. Sasa na sisi leo dua hii tuitumie kwa watu wanaotufanyia uhuni, wanaotudhulumu, wanaotunyanyasa, wanaotunyang'anya, wanatuibia mali zetu. Tumie dua hii ya Nabii Swaleh. Dua yenyewe ni ipi? Ni hii hapa, inasema hivi: Allahumma ja'alni minas sabirina 'ala al-haqqi wathabitina 'ala dinika wanajjini walladhina amanu ma'i birahmatika kama najjaita Salih alayhi salam. Hivyo hivyo tunarudia tena, Allahumma ja'alni minas sabirina 'ala al-haqqi wathabitina 'ala dinika wanajjini walladhina amanu ma'i birahmatika kama najjaita saliha. Hapo utakuwa umemaliza dua. Dua hii Utaisoma dua hii, utaisoma mara 21 kwa muda wa siku 7. Tena utaanza na istighfari kwa kusema Allahumma astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 111. Kisha utamswalia Mtume kwa kusema Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alaihi wasallim mara 111. Kisha ndo utaisoma dua hii mara 21 kwa muda wa siku 7. Kama kuna mtu alikudhulumu, wallahi atashika adabu. Kama kuna mtu kakuibia, kama kuna mtu hataki kukupa haki yako, kama kuna mtu hakupi amani anakunyanyasa, kama kuna mtu anakukusudia kwa ubaya, kama kuna mtu anataka uadui na wewe, wallahi wabillahi nakuhakikishia, piga dua hiyo kwa muda wa siku 7, utamuhurumia aliyekufanyia ubaya huo. Hiyo ni hakika na kuhakikishia, na mashekhe ulamaa wanawachuoni wameyafanyia majaribio na wameona majibu yake. Naomba tuyafanyie kazi. Mwisho kabisa, naomba niseme kitu hichi kwa wale wanaotaka mafusho. Tunayo mafusho, ukichoma katika biashara yako unafungua neema, baraka na kheri, nuksi, mikosi na mabalaa zote zinakwenda kuondoka. Tunayo mafusho ambayo ukiyachoma katika biashara zako zinaondoa shida, nyumba yako kunakuwa ni kinga, na ukichoma mwenyewe inakuondoshea majini, uchawi na kila aina ya ubaya. Mafusho haya tumekuambatanishia na kombe maalum, tunayatoa kwa yoyote anayeyahitajia. Utatupigia simu kwa namba unazoziona hapa, namba hizi, piga kwa namba hizi, tutakusaidia inshallah kukupatia hicho utakachokuwa umekitarajia. Mwisho kabisa niseme usiache kusubscribe, kushare na wenzako wapate kuona video hizi na kujifunza. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.